We, nisha kupiga simu msanii tu hapa hapa Nairobi mkubwa. So aliniambia vitu kama vinne hivi ambavyo havikuniweka sawa. Nilikaa kama wiki nafikiria.
Tajia jina at least tumjue.
Msanii aliacha gospel akafanya secular side. Kagesi nani.
Nafahamu, nafahamu tumemjua.
Unaona? So akaniambia kwanza kama ni kazi kwanza yeye afanye kazi na wasanii wadogo.
Alikwambia hivyo, afanye kazi na wasanii wadogo.
Afanye kazi na wasanii wadogo mimi. Unajua kila mtu ile shamba ambayo na mtu analima huwezi jua lina mawe kiasi gani. Unaona? Management zinakata watu kiu sana wa kufanya muziki. Ukweli Mungu mmoja. Unajua si watu wote wana aim ile ambayo uko nayo artist.
Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
E bana, mambo vipi watu wangu wa Mideyah TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button na ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Of course, washabiki wangu wa nguvu ambao wanatushow love siku zote kwa kusubscribe, kwa kushare live zetu, kwa kushare links zetu za Mideyah TV. E bana, nina mchongo mzima hapa. So nataka ni zawadi watu 10 GB ambayo kwa kila mtu ambaye atakuwa anajibu swali ambalo nitakuwa nauliza atakuwa anapokea GB yake ya kwake. So watu 10 ambao watakuwa wanatuma SMS kwa watatuma jibu la swali hili kwa SMS number 23007. E bana, nitakuwa na wacheki pale alafu nakutumia GB yako kama utakuwa umepata swali lenyewe. Swali lenyewe linaenda hivi. E bana, nataka unitafsirie hii kwa lugha ya Kizungu ama Kimombo. Umejaribu lakini wapi? Nimejaribu lakini wapi? E bana, niambie tu jibu lako kwa Kizungu SMS 23007, alafu mimi nitakuwa nakucheki. Of course ukipata jibu lake mimi nami nakutumia GB yako safi. Katika mishemishe zetu mtaani tumepatana na mwanetu wa nguvu kutoka 001. Of course ameingia mjini. Tupige naye story tujue inakuwaje. Mambo vipi bro?
Fresh sana mwanangu.
Wanakuita nani?
Fazzy Hisia hapa. Yeah.
Fazzy Hisia.
Yep.
Pengine mtu anaweza uliza jina Fazzy Hisia ni jina la kwako ama jina la kupangisha la usanii yani?
Yeah. Fazzy Hisia ni jina la muziki. Ni jina la muziki. Fazzy hizi leta ni tatu.
Fazzy.
Fazi ni tatu lakini niliongeza sema manjonjo udambu udambu zika Z mbili na Y, lakini ni Fazi tu F A Z.
Pengine mbona jina Fazzy Hisia? Ni kwamba unaimba ngoma za hisia, ni ngoma mtu wa matukio sana, sio?
Hapa unajua ni kweli matukio yapo, lakini vile vile unajua ukifanya muziki ambao uko na hisia, kila mtu ana hisia.
Kweli.
Inamaanisha kuna hisia za furaha, hisia za huzuni. Sasa kila hisia zina mtu wake. Nikiimba muziki ambao una hisia, mtu ameumizwa, kuna watu watasikiza. So unajua matabaka yetu ndio.
Kweli. Umetoa ngoma juzi kati, ngoma yenyewe inaitwa Njia.
Ndio.
Of course inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Thanks.
Nimeona nikutafutie tupige story na wewe tujue safari yako ya mziki imekuwa vipi. Najua changamoto zipo, kila msanii anapitia changamoto.
Kibeo sana. Ndio.
So kwako wewe ningependa kujua safari ya mziki ilianzia siku gani? Siku ambayo ulikaa ukasema kwamba nataka kufanya mziki.
Kwanza kabisa mi nimezaliwa Mombasa, Kisauni huko.
Kisauni.
Ndio.
Wanasema Kisauni ni kwa wahuni. Hivi ni kweli au?
Kwa sio ukweli. Unajua kila sehemu kuna zile sifa za kutengenezwa. Unaona, lakini haimaanishi kwamba ukienda utazikuta zile sifa zina kwa vitendo, unaona. So mimi nimezaliwa huko na nimekulia pande hizo hizo. Muziki nilianza nikiwa mdogo sana. Hata wakati huo sidhani kama ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakitilia maanani sana, sababu nikiwa hata bado nilikuwa darasa la 4 nafanya muziki nikiwa shule, unaona. So safari imekuwa ngumu kidogo sababu ya pia sehemu ambazo natoka family kidogo kipato kinakuwa ni kidogo, unaona.
Yeah.
So imekuwa ngumu sababu si kila mtu kwenye family anataka kutoa mchango ambao utakusukuma sehemu kupitia hela pengine ama nini, unaona. So inabidi mtu anakuambia fanya tu, sisi tunakusupport, unaona.
Yeah.
So imekuwa changamoto kubwa kwanza kwangu mimi kutoka kwa background ambayo nimetokea ya maisha hayo.
Yeah.
Kupambana mwaka gani? Kumbuka kwa 2019. 2019
Uliingia rasmi studio sasa.
ndo nilianza kwenda kuna mshikaji wangu fulani huwa mpaka sasa yuko Mombasa lakini anafanya shughuli nyingine, unaona.
Yeah.
Sasa ndo mshikaji ambaye alikuja akanipatia Akanipatia, kuna washikaji wengine ambao walikuwa ni maproducers, kuna mmoja ambao tulikuwa tuko naye Mombasa anaitwa Ndaota, na mwingine tu ni mshikaji tu wa kawaida ambaye alikuwa anaitwa Dadido, ambaye ni mwanangu mimi. Na mshikaji tu yaani mambo ya muziki na nini hahusiki, unaona.
Yeah. Yeah.
So nilikutana na Dadido, nilikuwa nimetoa nyimbo yangu inaitwa Chungu. Unaona? Nyimbo yangu inaitwa Chungu, nikaa nimesukuma sukuma, kutana naye akawa ameniunga, amenikubali, akaniambia bana naomba tusaidiane hapa na hapa na hapa, unaona.
Yeah.
Sababu wakati huo ilikuwa pia mambo yamebana sana, unaona.
Nakupata, yeah.
Yamebana na nini, unaona. Lakini kaja nikamwambia mimi nafanya muziki sana ujue toka 2009 huko nimepiga 2009 kabisa, sababu ndio nilikuwa naingia studio 2009 ndio naingia studio 2019.
29 ndo umeingia studio. Ukaachia Chungu ama?
Chungu niliachia 2019.
No.
Yeah, unaona.
Yeah.
Sasa nikakutana naye akaniambia kuna baadhi ya watu kadha kadha nawajua, lakini si tupige tuangalie itakuwaje, unaona. So tukakaa kaa, mimi nikaja nikajiondoa nikajileta Nakuru. Kukaa Nakuru nilikaa kama miaka miwili.
Bado sasa wafanya muziki ama unafikiria kufanya?
Hakuwa nafanya muziki tu, unaona. Ile nafanya muziki tu bado, unaona.
Yeah. Yeah.
Sababu huko ilibidi mambo mengi niache wakati huo, mwambie bana bro, mimi naona kuna hapa na sababu nimetoa nyimbo Chungu lakini bado haijanifikisha pale ninapopataka mimi ama nafasi ya kwamba naweza saizi nikapata mtu akanishikilia mkono.
Yeah.
So nikatoka nikaenda na Nakuru nikakaa miaka miwili, unaona. Tena wakati huo unajua kwa na depression ya mapenzi, matukio fulani hivi, unaona.
Madeprivation, matukio ulipigwa ndo ukakuja ukaachia ngoma inaitwaje ngoma ya nini hii ya mapenzi ulitoa hii?
So itwa Sisemi.
Sisemi.
So Sisemi ni baada ya kwamba nimeenda Nakuru, nimekaa na mwanangu anaitwa Ndaota, nikaa nimerekodi kama album nzima. Lakini kama mambo hayajakuwa sawa, so nikaamua pia baada ya miaka minne nirudi Mombasa. Kurudi Mombasa ndo nikapata simu ambapo kwa mshikaji fulani ambaye aliunganishwa nao Dadido. Unaona, anaitwa Dazzle.
Yeah.
Pia anaimba, naona pia ni director. Akaniambia kuna huyu brother, kuna hichi na hichi na hichi na hichi, vipi tunafanyaje? Nikamwambia poa, mimi niunganishe nijue tunafanyaje. So kwa bahati nzuri nilikuwa na michongo ambayo alipata mtu ambaye anapenda muziki, sema anahitaji vijana kuwasaidia. So wakaniunganisha mimi nikaja zangu Nairobi. Kuja Nairobi sasa mikakati yote ndo nikaja nikarekodi Sisemi sasa.
Yeah.
Sisemi ndo nyimbo yangu ya kwanza chini ya uongozi wa Afrisol.
Yeah.
Ndio.
Tuzungumzie before uingie Afrisol, kulikuwa na tetesi ya kwamba usainiwe na kina wanaitwa kina Happy C, kina nani kwenye 001 Music, lakini hukufanikiwa kusainiwa wakati ule kwa record label ya Hassan Joho.
Ndio. 001, yeah. Yeah.
Na ilikuwaje muda huo, wakati huo, wakati hicho kipindi ambacho wasanii walikuwa wanasainiwa, na ilikuwaje hukufanikiwa kusainiwa wewe
Kwanza kabisa mkubwa nafikiri mheshimiwa alikuwa anasaidia tu sababu ameona vijana wako na uwezo, anasaidia. Sasa kuna mwanangu fulani sitamtaja jina, aliniambia nitakuunganisha tujue unafikaje kwa mheshimiwa, unaona.
kwa record label kwa Mheshimiwa 001 Music sasa?
Ndio kwa tayari kwa kuna watu pale wako wananijua wengine, lakini si unajua kila mtu na njia zake. So mimi nikapambana, mwisho wa siku haikuwa vizuri, unaona. Sikuelewa, unaona.
Pengine mtu ningependa kujua ni criteria gani ambayo walikuwa wanatumia pengine kuingia hapo.
Sikuelewa. Yeah.
Ulikuwa unaachia, unapewa platform utoe ngoma wakusikie ndio uweze kusainia 001 Music, ama ilikuwa vipi? Ama ni kujuana?
I think vitu vingi vinaenda kujuana. Yeah, hiyo kujuana inaweza kaa vizuri sababu kama ni ngoma, kuachia ngoma ama kazi kali ama kurekodi ngoma, mimi kwa nina nyimbo nina kama yani nina nyimbo nyingi kali kiasi cha kwamba hata ukinisaini sihitaji kurekodi tena, natoa tu zile ambazo nilikuwa niko nazo, unaona.
Kwa hiyo kipindi hicho wakati watu walikuwa wanasainiwa 001, kina Happy C, kina KO, wasanii wote.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ulihisi vipi kwamba hawakuchukuliwa na wao walichukuliwa?
Mi nilifeel poa kwanza kwa kwao kuchukuliwa sababu unajua wana talent yao wote, unaona, wana uwezo, so kwamba ile connection kwamba kwangu mimi ilifeli kwa yule mtu ambaye aliniambia kwamba acha ning'ang'ane hapa ufike, haikunivunja moyo sababu still bado ni hao wote ni wanangu, hata still bado naongeaga nao.
Yeah.
So mwisho wa siku tu nikaamua mimi acha bado tu nikanyage kiatu niangalie wapi nitasaidika. Ndio sasa Ukatokea bahati ya kuja huku, unaona.
Yeah.
Yeah.
001 Music kwa sasa nafahamu ya kwamba hata KO tukizungumza naye juzi kati alikuwa ameondoka 001 Music kwa maswala akisema kwamba label hiyo sasa haku renew contract yake.
Ndio.
Alikuwa ameandika I think contract ya miaka 2 ama ni 3, sikumbuki poa. Lakini baada ya hapo alikataa ku renew contract. Pengine sasa hii 001 Music iko sehemu gani iliposimama sasa hivi?
Kusema kweli kwa mimi saizi kuizungumzia itakuwa ngumu sana, sababu unajua saizi nafanya uzuri, nipo kwenye mji ambao niko Nairobi, yani nafanya mziki wangu huku, unaona, kiasi cha kwamba mara nyingi nikienda kule naishia ghetto kwangu, naishia kwa mamangu, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sana sana nikisema naingia ingia kwa watu, pengine ni watu ambao tunajuana nao, unaona, ama naongea na mimi naongea na Eko, naongea na watu wote, lakini rafiki yangu sana mimi Mombasa kule ni Eko sana sana, naongea naye hata tuna kazi mimi naye, unaona.
Yeah. Kweli.
So sijajua zaidi hapo ndani, sababu unajua si wana timu, kuna management hapo.
Kuna management pale.
Sasa hiyo management sijajua iko vipi, lakini kiukweli saizi imeshuka. Nikiangalia hivi, kuna time alikuwa anapiga kelele, lakini saizi sijaisikia.
001 Music imeshuka. Ama unahisi ya kwamba pengine 001 Music imeshuka kwa sababu maybe Joho alipokuwa governor na sasa alipomaliza term ya kwake ndipo ilianza kushuka,
Yeah. Mi naona
ama ni pale ndani kazi ndio haipigwi, ama ni kujuana? Unajua pia mambo ni mengi.
mimi kwa kukisia tu, pengine unajua uongozi ndio unabeba lebo na unaua lebo, unaona, sio bosi.
Yeah.
Unajua bosi hawezi kumlaumu mheshimiwa hata siku moja. Mimi na uhakika kwamba alisaidia sana. So maybe kwenye uongozi waulizwe walifanya nini lebo ikafa, sababu lebo ishakuwa kubwa, hata mkubwa wa kipindi kile miaka 10 yote aseme ametoa mkono wake pale, lakini hakuwa lebo ishakuwa, hamwezi shindwa kufanya vijana wazidi kuendelea, lebo ende juu.
Yeah.
Lakini kuna tatizo pengine hapo kati aliko sawa na uongozi, ndio maana kila mtu akaamua, sababu mimi siwezi kukataa tena ku renew mkataba wangu kama niko vizuri, kama vile KO ambao anavyosema, kama tuko vizuri itakuwa najua kuna faida, lakini kuna matatizo, ndio maana pengine akaona acha mimi nishike shughuli zangu.
Yeah. Naam, kusainiwa Afrisol ilikuwa vipi?
Yeah.
Ndio ukakuja sasa wakasema huyu msanii mzuri sana, acha tumsaini.
Kwanza kwa nimekata tamaa kabisa. Wakati nimerudi Mombasa, na sababu tena tamu nimetoka Nakuru, ilikuwa sitaki muziki.
Kabisa. Yeah.
Nilikuwa nimeamua tu fresh, sasa nifanye mambo yangu, niendelee na mambo yangu tu, unaona.
Yeah.
Sitoshe pia nyumbani mama anataka hivi na hivi. So nilipopigiwa simu, kwanza ilikuwa sina simu. Nakumbuka ilikuwa nachukua simu ya brother anaitwa Dido, Oda Dido.
Yeah. Yeah.
Naingia mtandaoni naangalia vitu na nini, natoka. Sasa wakati ya kuwa niko zangu mishemishe, sababu kwa nimeanza kurudi mtaani kufanya vitu vingine vya kawaida, unaona.
Yeah. Yeah.
Ndio ikawa kumbe kuna messages zinaingia nini na nini. Ndio siku moja nikamwomba simu yake kuingia, nikakuta hizo message. So nikatoa
Message kutoka kwa Afrisol.
kutoka kwa kaka Dazo, sasa kwa ananitafuta ili ampe huo mchongo. So ikawa nasoma message, nikachukua namba, ikabidi nimemtafuta sasa.
Yeah.
Vipi bana nani, vipi mbona unapatikana? Niambia sina simu mimi sasa, sina simu, maisha yako vibaya sana time hiyo, unaona. So kutoka pale ilikuwa kama wiki moja tu wakaniaminisha tu, wewe njoo, bosi mkubwa amesema wewe njoo huku, ukija tutajua tutafanya nini. So mimi paka niko kwenye nimekata sijari na kuja zangu huku, akili yangu haipo kwenye muziki.
Kabisa, yani ulikuwa ushakata tamaa yani.
Yeah, yani sipo. Yani nilivyokuja huku sasa ndo nilivyoona mchongo, kakaa nikaambia poa, it's okay, acha tufanye muziki, unaona.
Yeah.
Ndio tukaamua acha tuingie studio tufanye kazi. Unajua pia mimi kando na kuimba naandika, naandikia watu wengi nyimbo, unaona.
Yeah.
So hicho ndo kitu pia changine ambacho mkubwa mwenyewe alifurahia, sababu unajua kwenye muziki wasanii wengi watu wanaimba, kuna waimbaji wengi kushinda wasanii Kenya.
Kweli. Na tukizungumzia kuhusu management, kwa hivyo sasa hii upo na ndani ya management ya Afrisol.
Ndio Afrisol, ndio.
Yeah. Na nafahamu kwamba management kitu muhimu sana kwa msanii. Ukizungumzia kama story ya Steve Simple Boy ambayo ina trend sana kwa sababu management naye inamfeli sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine wewe kwa swala kama hilo unachukulia upande gani? Kama wewe sasa hivi ungependa kumadvise Steve?
Unajua kila mtu ile shamba ambao na mtu analima huwezi jua lina mawe kiasi gani. Unaona?
Wanaweza bwana wewe unachemka mwanangu wewe, unaona. Lakini kusema kweli kuna management zinakata watu kiu sana wafanya muziki. Ukweli Mungu mmoja. Unajua si watu wote wana aim ile ambayo uko nayo artist. Wewe unaweza kwenda pale mtu akakufanya mchongo wewe. Unaona, wewe unaenda pale unataka kusaidika, bosi yuko vizuri, lakini mtu akakufanya mchongo wewe pia anataka kufaidika kupitia kwamba bosi atoa hichi wewe apate hichi.
Na tukizungumzia management kuhusu kuwa na accounts za maybe msanii, wewe unahisi kwamba ni vizuri manager wako awe na account zako na ilhali wewe hauna hata password ya account yako?
Yeah. No. Sababu unajua msanii ndio content, ndio kila kitu. So kama mimi sitakuwa na access za kwamba eti kitu changu naweza nikakishughulikia, inamaanisha ni kama vile tunafanya kazi lakini uaminifu unakuwa haupo pale. No, inakuwa ni ngumu. Kwangu mimi ni tofauti, hata management yangu ni tofauti vile tunavyofanya kazi. Unaona, hata mkataba yangu inasema vitu tofauti, unaona. Lakini kwa hilo mimi ningekuwa na kitu kama hicho mimi nisinge sign. Wala.
Watu wangu wa nguvu, napiga story na Fazzy Hisia, msanii mmoja kutoka 001, ila sasa yupo 047. Ni msanii ambaye namkubali sana, ila kumbuka kwamba nilikuwa nimekuuliza swali mwanangu wa nguvu, na swali hilo ukilipata jibu lake sahihi nitakuwa nakupa GB moja kwa watu 10, kumaanisha niko na 10 GBs ambazo ningependa kupatia mashabiki wangu wa nguvu ambao wanafuatilia sana story zetu za Mideyah TV. Of course wanangu wa nguvu, swali lenyewe ni umejaribu lakini wapi? Nimejaribu lakini wapi? Nitranslatie tu hiyo kwa lugha ya Kizungu, nami nitakuwa nahakikisha kwamba nakucheki na nakupatia 1 GB ikiwa utapata swali hilo kwa watu 10 wa kwanza. SMS number unatuma jibu lako kwa 23007. E bana Fazzy Hisia, tukizidi kuzungumzia project ambayo umeachia juzi kati ya Njia, hebu nielezee kuhusu idea yenyewe ilikuja vipi, idea ilikuwaje ukaja kuachia video?
Yes. Ndio. Kwanza kabisa nataka watu wajue Njia ni ngoma ya kitambo sana.
Si ngoma ya juzi kati.
Yaani kuirekodi, mimi nimerekodi nikiwa Nakuru na Ndaota.
Yeah.
Tena ile ngoma
Kwa hiyo project si kwamba ati uliingia studio ukaifanya juzi kati ukaachia juzi kati.
ile ngoma mimi nina ngoma kama 40, unaona?
Zenye umeandika ukarekodi.
Nisharekodi tayari. Mimi huwa naenda nafanya kila kitu studio. Sasa ile nyimbo ilikuwa tumerekodi nyimbo mbili usiku tumekesha, unaona? So tukakesha zile nyimbo mbili kufika kama saa 10 na producer wangu Andaota akanipa story yake ya mchumba wake. So ile story ikawa afu akaplay ile beat ya kwa ameipika. Sasa tusikize hii. So mimi nilipata idea kupitia yeye alivyonieleza. So ile ilikuwa kama dakika 10 imeisha. Mimi sifanyi ngoma na muda mwingi.
Kwa hiyo wewe uandika ngoma na dakika 10.
Yeah, inaisha dakika 10 yani ndio nini?
Nini ambacho huwa kinakufanya uandike ngoma? Life experience ama inakujaga tu like from nowhere, ama unaweza kuwa unatazama kitu ambacho kinakupitia kwa maisha yako ndo uandike ngoma, ama wewe uandika tu idea ukilala ukiamka unaandika tu?
Kuna vitu vitatu vinanifanya niandike ngoma. Kitu cha kwanza mimi mwenyewe binafsi nimekuwa na mahusiano ya mazonge. Washikaji wamecheza sana kwa upande.
Wasema matukio umepiga kweli kweli.
Oh, wewe, so matukio yamekuwa mingi nyuma hapo.
So unaandika ngoma kutokana na maybe mapenzi za hisia hivi.
Unaona? Saa ingine kuna mtu unakumbuka alikufanya hichi na hichi na hichi na hichi, so naweza nikakaa nikatunga, zipo nyimbo kama hizo. Alafu kuna mtu anakuja ni rafiki yako, unaona, anakuambia bwana kuna hichi na hichi sielewi, unaona kama hiyo njia. Wewe unaona fresh. Ukienda studio, so mimi nimeweka kama vile iko store tu hiyo idea.
Yeah.
Nikienda studio, kwa ile idea fulani, acha niimbe nyimbo kuhusu ile idea, lakini nipite nayo hivi na hivi. Kitu kingine ni talent. Naweza nikakaa tu nikafeel tu, mbona mtu anaumia hivi, kuna mtu akifanya hivi akifanya hivi, unaona.
Yeah.
So hivyo vitu vitatu ndo navitumia kuandika mziki wangu mimi. Ndio.
Na ningependa kujua kwa safari yako ya mziki, ni tukio gani katika safari ya mziki limewahi kupata ukahisi ya kwamba kweli mziki bana ni ngumu? Tukio tu moja, yani ile unaweza kumbuka ukasema kwamba da, hivi mziki inahusu haya mambo hivi.
We, nisha kupigia simu msanii mkubwa.
Unaweza mtaja jina?
Hapana.
Kwa nini?
Itakuwa noma.
Msanii tu hapa hapa Nairobi mkubwa. So aliniambia vitu kama vinne hivi ambavyo havikuniweka sawa. Nilikaa kama wiki nafikiria sasa inakuwaje, unaona?
Alikwambia nini bwana?
Sababu ananiambia kwanza kama tu unataka asomwambia hakuwa naomba msaada. Kaambia naomba msaada hivi na hivi.
Ilikuwa unaomba collab kwa maana ama
Yaani msaada wowote. Unajua hata ukinipa collab bado umenisaidia sana.
wa kimziki lakini. Yeah.
Lakini pia vile vile ukinipa hata maneno ukinielekeza kuna hichi na hichi ndugu yangu ukifanya umenisaidia.
Kwa hiyo msanii huyo ambayo hatumjui jina, ungetutajia jina at least tumjue.
Hapana. Nikiongea hivyo itakuwa issue. No, lakini msanii aliacha gospel akafanya secular side.
Yeah.
Kagesi nani.
Nafahamu tumemjua.
Unaona? So akaniambia kwanza kama ni kazi kwanza yeye afanye kazi na wasanii wadogo.
Alikwambia hivyo, afanye kazi na wasanii wadogo.
Afanye kazi na wasanii wadogo mimi. Ambia lakini mimi nina uwezo fulani, hamna, kuna watu wanaimba huko kama wanaimba zaidi ya sijui kina nani, lakini mbona wako wewe pambana kivyako, utakapotokea ndo huko huko. Sure mpaka simu inakatika. Nilikuwa najiuliza sasa kama ngazi zenyewe za kupanda zinakuwa ni ngumu, itakuwaje wewe, unaona?
Yeah.
So ili ilinikata sana, unaona? Lakini still bado ilinipa hasira. Nilichukua maumivu yote nikaweka kwenye bidii zangu.
Yeah, kweli Fazzy Hisia mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao nakukubali sana na nahisi ya kwamba unafanya mziki na unafanya vizuri sana.
Yeah. Asante.
Na nakutakia kila laheri kwenye safari yako ya mziki.
Asante. Amin.
Of course ukiachia project yoyote siku zote hakikisha kwamba unanishtua tu, tunakuja tunailaunch rasmi.
Amin. Ndio.
Au sio mwanangu?
Yes.
Zungumza na mashabiki wako tumalizie.
Kitu naweza nikasema ni mwanzo nimekaa kimya sana toka mwaka jana, kwa sijaachilia nyimbo sababu ya mambo fulani ambayo hayapo sawa na nini. Kuna masaibu mwenyewe kwa napitia pia kuna management yangu kuna hichi na hichi hakijakaa sawa ilikuwa. Ila watu ambao kwa wananifuatilia wote sasa hizi nimerudi. I think kama wiki moja hata haijaisha wiki ya nimeachilia nyimbo yangu inaitwa Sijui ambayo ni audio. Na sasa hizi kama siku tatu sikosei nimeachilia nyimbo nyingine inaitwa Njia.
Ambao umeachia pia video.
Nimeachia na video pamoja ambayo iko pale YouTube, unaweza kuifuatilia Fazzy Hisia KE, ukanisupport, subscribe, like, share kazi. Kitu ambacho nakipromise ni kwamba bado kazi ni nyingi, uwezo ni mwingi, mawe ni mingi sana. Nachoomba tu mmenisupport na kazi ziendelee kama kawaida. Nitashukuru sana kama nitapata support kubwa. Ndio, yes.
Amazing sana. Tupatie pia social media handles mahali watu watakufollow yote ambayo anahitaji.
Okay, mimi kila sehemu utaka kunipata, iwe X, iwe FB, niko na fan page, niko na account, unanifollow tu pale Fazzy Hisia KE. Unaona? So ni ikiwa haina hiyo KE usifuate, utatapeliwa. Yeah.
Watapeli ni wengi sana.
Ndio sana.
Wanangu wa nguvu, of course tumekuwa tukipiga story na Fazzy Hisia, mwenetu wa nguvu. Fika kwenye mitandao yake ya kijamii, mshow love, mshow support siku zote, mwambie kwamba umetumwa na kaka boy fulani amazing siku zote. Natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani, of course interviews, nazungumzia updates, chochote kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa mashabiki wangu, kwa mafans wetu wa Mideyah TV, of course leo hii inapeana 10 GB kwa watu 10, kumaanisha kwamba kila mmoja atakuwa anapokea GB ya kwake moja moja. Bana, swali ambalo nilikuwa nimeuliza ni nimejaribu lakini wapi? Pengine unaweza tupatia jibu. Nimejaribu lakini wapi kwa kizungu? Jaribu tu.
Nimejaribu lakini wapi? Wapi inamaanisha nini? Where? I've tried but where?
Bana, ikiwa unalijua jibu tuma SMS kwa namba 23007, nami ukipata jibu hilo nitakuwa nahakikisha kwamba nakurushia jibu yako safi. Amazing sana. Behind the camera ni mwanangu wa nguvu, mwanangu wa mbavuni, Dam Dam Milele. Siku zote anatia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea picha safi. Namuita Namisi Mswahili. I'll see you guys in the next video.